Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hivi ninavyozungumza nanyi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yupo njiani kuelekea Marekani, anakwenda kuhudhuria mkutano wa 76 wa Umoja wa Mataifa, na mkutano huu umeanza tangu tarehe 14 ya mwezi Septemba ya mwaka huu 2021. Mkutano huu unafanyika jijini New York. Sasa katika mkutano huu kuna kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kikao hiki kitaanza tarehe 21 hadi tarehe 27 Septemba, na Mheshimiwa Rais atahutubia tarehe 23 Septemba. Kikao hiki kitakuwa na kauli mbiu inayosema kujiimarisha baada ya madhara yanayosababishwa na ugonjwa wa corona, yani Uviko 19, kuweka mipango na kukabiliana na athari zake, kukabiliana na mahitaji ya dunia na haki za watu, maisha mapya ya Umoja wa Mataifa baada ya kukumbwa na janga hili. Kwa hivyo ni mkutano mkubwa na ni mkutano muhimu sana kwa viongozi wetu wa dunia nzima, wanachama wa Umoja wa Mataifa ambao wanakwenda kukubaliana na mambo kadhaa. Sasa tukumbuke huu ni mkutano wa kwanza kufanyika tangu dunia ikumbwe na Uviko 19, ugonjwa wa corona. Walikuwa wakiwasiliana wakifanya mikutano lakini kwa njia ya mtandao, lakini sasa wanakutana kwa mara ya kwanza ambapo sasa watakwenda kujadili mambo mbalimbali na kubadilishana uzoefu juu ya athari zilizojitokeza kutokana na ugonjwa huu, lakini pia kuweka mipango ya namna ya kukabiliana nao, madhara yake kwenye uchumi. Mnafahamu hapo nchi mbalimbali zitatoa mawazo yake juu ya namna gani duniani tunaweza kushirikiana kuokoa uchumi katika nchi zetu, lakini pia kurahisisha maisha ya wananchi wetu ambao wameathirika sana na ugonjwa huu. Lakini pia pamoja na kushiriki kikao hiki cha Baraza Kuu, Mheshimiwa Rais pia atashiriki vikao vingine. Kuna kikao cha utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Najua wote mnafahamu kuna malengo hayo yamewekwa ya dunia, wanakwenda kujadiliana pale kujua tumefikia wapi mpaka sasa, tunatakiwa tufanye nini, hasa kwa kuangalia pia na changamoto hizi za Uviko 19 ambazo zimejitokeza. Lakini pia kutakuwa na kikao cha kujadili masuala ya usalama wa chakula. Nafahamu dunia imepata upungufu wa chakula baada ya Uviko 19, kutakuwa na kikao chake, watajadili huko nchi mbalimbali zenye chakula kingi kupeleka kwenye nchi ambazo zina chakula kidogo. Nafahamu nchi yetu tunahangaika saizi kwa ziada ya tani zaidi ya milioni 3,600,000 za chakula ambazo wakulima wetu wamezalisha na zinatafuta masoko. Kwa hivyo kwenye hivi vikao ndio wanakwenda kujadili namna gani sasa nchi zitabadilishana vyakula, na hapo ndipo ambapo sisi ambao tuna ziada ya chakula tunaweza tukapata fursa ya kwenda kuuza chakula chetu sehemu zingine ambazo zimekumbwa na upungufu. Pia watajadili masuala yanayohusu mabadiliko ya tabia nchi, na pia atashiriki vikao vile wanaita bilaterals, vikao vya uwili, yani Mheshimiwa Rais anakutana na viongozi mbalimbali kulingana na malengo ambayo wanataka kuyafanya, kujadiliana masuala ya biashara, uwekezaji, utalii, ajira, sayansi, teknolojia na vitu mbalimbali katika utaratibu wa kawaida wa viongozi kuwa wanakutana pale wanapokuwa pamoja. Wito wangu kwa Watanzania na vyombo vyetu vya habari, tufuatilie ziara hizi za viongozi wetu, tufuatilie ziara hii ya Mheshimiwa Rais kule Marekani. Vyombo vya habari vitarusha, mitandao itarusha. Kwa hiyo wale wote ambao wanatumia simu janja mnaweza kufuatilia na kujua nini kinafanyika kwa ajili ya nchi yetu. Lakini hali kadhalika Mheshimiwa Makamu wa Rais kesho kutwa tarehe 21 atakwenda Kigoma kule Kasulu ambako anakwenda kufungua maonesho ya kitaifa yaliyoandaliwa na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, na haya ni maonesho muhimu sana kwa nchi yetu, yanalenga kuwahamasisha na kuwaelimisha Watanzania kuhusu maendeleo ya teknolojia. Nafahamu kuna masuala ya kutengeneza mashine, vifaa mbalimbali vya uzalishaji, ufundi, ujuzi mbalimbali. SIDO wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo haya maonesho anakwenda kuyafungua huko, lakini pia watu ambao wanajitokeza kwenye hayo maonesho wanakwenda kupata mafunzo juu ya uendelezaji wa biashara, huduma za masoko na uwekezaji, huduma za mikopo na ushauri wa kifedha, na hasa hasa zaidi kwa wajasiriamali. Kwa hivyo wito wangu pia nako, ndugu zangu wa Kigoma, tujitokeze kwa wingi kufuatilia na kunufaika na hayo ambayo yanafanywa na shirika la viwanda vidogo la kuhudumia viwanda vidogo SIDO. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, mnafahamu amekuwa katika ziara katika mkoa wa Kigoma na hivi ninavyozungumza yupo katika mkoa wa Kagera. Huko kote anaendelea kuzungumza na wananchi, kuweka mawe ya msingi, kufungua na kuzindua miradi mbalimbali. Wananchi wanapata taarifa juu ya serikali inafanya nini, lakini pia kujibu na kushughulikia kero mbalimbali ambazo zinawakuta wananchi. Kama nilivyosema, huko nako pia anatoa wito kwa wananchi kujitokeza kwenye ziara za Mheshimiwa Waziri Mkuu na kwenda kusikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu anawapa ujumbe gani wa serikali, anatoa maelekezo gani kwenye taasisi na viongozi wa serikali. Na niwape tu mfano mmoja, Amefika Kagera kule akakuta changamoto kubwa ya soko la zao la kahawa, na tayari hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshatoa maelekezo kwamba vyama vya ushirika vilivyopo mkoani Kagera waache kwenda kuchukua mikopo yanayokuwa mizigo kwa wakulima, na baadaye mkulima anabeba mzigo wa kulipa hii mikopo. Wakulima waende wakakope wenyewe, taasisi za kifedha ama taasisi za kifedha zikawasiliane na wakulima. Na hili ni kwa sababu kumekuwa na tabia za vyama vya ushirika, baadhi yake wanakwenda kuchukua mikopo mikubwa ya fedha, halafu mwisho wa siku mkulima ndio anatakiwa kulipa. Matokeo ni kwamba wakulima wetu hawanufaiki na kilimo wanachokifanya. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu yupo huko na anatoa maelekezo. Wito wangu kama alivyosema kwa viongozi hawa wakuu wa nchi wanapokuja kwenye maeneo yetu, ndugu wa Tanzania, tujitokeze, twende tukawasikilize. Tukiwa na mambo tuwaulize, watatujibu. Na hii sio kwa viongozi hawa wakubwa watatu, kuna waheshimiwa mawaziri, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, naibu mawaziri na wengine wengi ambao wapo. Serikali inatoa huduma, tujitokeze pale wanapotuita kwa ajili ya kwenda kusikiliza wanawapa ujumbe gani wa serikali. Tukiachana na hilo la ziara za viongozi, ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania, juma lililopita kama mnakumbuka, msikilizaji mmoja aliuliza, alitaka kujua juu ya lile zoezi la utiaji saini wa kufutwa kwa hoja za muungano lililofanyika tarehe 24 ya mwezi uliopita. Alitaka kujua kilichofanyika ni nini, hizo hoja zilizofutwa ni zipi. Sasa lilikuwa ni jambo ambalo lilihitaji taarifa ya uhakika, na niliahidi kwamba leo tutakuja kutoa taarifa, na sasa naomba nitoe taarifa juu ya hoja hizo zilizofutwa, na ni muhimu kwa sababu zinagusa pande zetu mbili za muungano, na ni vizuri wananchi wote wanaoishi kwenye pande zote mbili wakajua nini ambacho kimefanyika. Kwa hiyo kwa wale ambao hawakuwa wamefuatilia jambo hili, ni kwamba kutokana na kuwepo kwa mkanganyiko na malalamiko ya masuala kadhaa katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar, pande hizi mbili zilikaa na kuainisha maeneo mbalimbali ambayo waliona sasa haya kwa sababu yanalalamikiwa ama yanaleta mkanganyiko, ni vizuri yawekewe utaratibu wa kuyaweka sawa, na hayo sasa ndio yakaitwa hoja za muungano. Kwa hivyo jumla yake zoezi hili kwanza lilianza mwaka 2006 na jumla yake hoja hizi zilikuwa 25. Kwa muda wote huu zimeshughulikiwa na zilikuwa zimebakia hoja 18. Sasa katika hoja hizi 18, hoja 11 zimeshakamilishwa, zimeshatafutiwa ufumbuzi, zimepatiwa majibu. Hakukuwa na sababu tena ya kuendelea kuwepo kwenye orodha ya hoja za muungano. Na katika hizo 11, kilichofanyika tarehe 24 Agosti ilikuwa ni kuzifuta kwenye ile orodha ambako ziliorodheshwa hizo hoja 11. Kwa hivyo katika zile hoja 11 yalitiwa saini makubaliano na kuondoa hoja 9, kwa sababu hoja mbili zilihusu masuala ya uteuzi, ilikuwa haina haja ya kuandaa hati za kutiliana saini, lakini kuna zile hoja 9 zenye masuala mahususi ambazo ziliorodheshwa na kwa kuwa zilishakuwa zimeshatatuliwa na mambo yanakwenda kama inavyotakiwa, hizo ndizo ambazo viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuhudhuriwa na viongozi wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Hemed Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, walikuwepo pamoja na waheshimiwa mawaziri wa pande zote, naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu walikuwepo katika tukio hili, wanasheria wakuu wa serikali kuhakikisha wanashuhudia utiaji saini wa kuondolewa kwa kuondolewa kwa hoja hizi kwenye orodha ya hoja za muungano. Sasa kama alivyotaka msikilizaji kujua, na ningependa Watanzania wote tuambie ili wote tujue kwamba sasa haya masuala yameshaweka sawa. Naomba sasa kwa dakika chache nizieleze hoja ambazo zimeondolewa. Hoja ya kwanza ambayo imeondolewa kwenye orodha kati ya zile 9, nimesema zile mbili zilihusu uteuzi na uteuzi ulishafanyika, kwa hivyo hakukuwa na haja tena ya kutia saini. Sasa hoja ya kwanza ambayo imeondolewa kulikuwa kuna hoja juu ya uvuvi kwenye ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu. Sasa tuna sheria ya uvuvi wa Bahari Kuu. Sheria hii ilikuwa kule Zanzibar haitekelezwi. Kwa hiyo kuna mkanganyiko kwamba bara kunatekelezwa na Zanzibar nao walikuwa na sheria yao. Kwa hiyo hoja hii imeondolewa kwa sababu sasa imetungwa sheria ya uvuvi wa Bahari Kuu ambayo sasa inatumika bara na visiwani, na tayari imeundwa mamlaka ya uvuvi katika Bahari Kuu na makao yake makuu yapo kule Fumba, Zanzibar.
Kwa hivyo sasa tayari masuala haya ya uvuvi wa Bahari Kuu yanafanyika kwa pamoja, sheria inayotumika moja na inatekelezwa katika pande zote za Muungano. Hoja hii imeondolewa kwa sababu tayari imeshafanyiwa kazi. Kulikuwa pia na hoja ya uingizaji wa maziwa kutoka Zanzibar. Kwamba maziwa, kulikuwa kuna hoja kwamba kwa utaratibu wa watu wa forodha, maziwa yalikuwa yakitoka Zanzibar yakija bara yalikuwa yanatozwa shilingi 2000 kwa lita. Sasa na hoja ilikuwa ni kwamba kule Zanzibar maziwa haya, mtu aliyekuwa anaingiza maziwa kutoka Zanzibar aliyekuwa anaingiza unga wa maziwa kutoka nje ya nchi, halafu anatengeneza maziwa Zanzibar, halafu yanaletwa bara. Na swala lilikuwa ni kwamba haya maziwa yalikuwa, kwanza ilikuwa ni kulinda wazalishaji wa maziwa wa ndani, lakini pia masuala yetu haya ya magonjwa na nini na nini, sheria ndivyo ilivyokuwa inataka kudhibiti kwenye eneo hilo. Kwa hivyo sasa hili jambo limeshajadiliwa, limewekwa sawa. Tozo hii imepunguzwa kutoka shilingi 2000 mpaka shilingi 250, lakini pia yule aliyekuwa akiingiza maziwa kutoka Zanzibar kuja Tanzania bara tayari ameshawekewa utaratibu na ameambiwa afanye kazi ya kuhamasisha uzalishaji wa maziwa Zanzibar badala ya kuingiza kutoka nje unga huo na kutengeneza maziwa ya maji ambayo yanakuja nchini kwetu. Sasa kwa sababu hili jambo tayari lilishatatuliwa na sasa linakwenda vizuri, maziwa yanaingia, utaratibu umewekwa sawa, hoja hii pia imeondolewa kwenye hoja za Muungano.